Shalom shalom mwana wa Mungu, shalom mtu wa Mungu. Majina yangu ni Evelyn Msoma, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Lakini siku hii ya leo pia niko na mwimbaji wa kimataifa wa nyimbo za Injili ambaye anaitwa Dada Neema Cizungu. Dada Neema Cizungu, ninakupenda sana na nimekufahamu kwa muda mrefu na nimekuwa nikibarikiwa na nyimbo zako. Lakini sasa hivi kabla tujaendelea, nataka kwa sasa hivi utupe angalau kitu kidogo hivi, wimbo mdogo ambao sio wa kwako umeimba katika nyimbo za waimbaji ambao umewahi kuwasikia, ili tuwaonyeshe watazamaji kwamba unaweza kuimba kitu fulani hivi amazing kizuri ambacho unakisikia moyoni sasa hivi.
Amen. Mm.
Sasa hivi unasikia nyimbo gani Neema?
Okay.
Utuimbie kidogo angalau.
Sawa sawa, nashukuru. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba ni kuabudu na kuabudu, ye Mungu wangu na kuabudu, Yesu.
Hallelujah. Hey Yesu.
Ah, umenibariki.
Haleluya. Huo wimbo pia ni wimbo unaonibariki sana. Dada Neema, wewe ni mwimbaji wa kimataifa, ni mwimbaji mkubwa, unajulikana sana.
Ndio. Mm.
Na nimeona matamasha yako katika nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali, umekuwa ukiitwa na watumishi wakubwa, umekuwa ukifanya makongamano makubwa, ukihudumu kwenye majukwaa makubwa. Mimi yani kama binafsi napenda kujua kwamba unapendelea kula chakula gani?
Okay. Oh, swali nzuri sana. Mimi napenda sana ugali na nyama choma ya mbuzi. Ila pia napenda ugali kuku.
Unapenda ugali kuku.
Yeah.
Wow. Asante sana. Neema, nimefurahi kwamba umeniambia unapenda kula ugali kuku. Lakini nataka kukuuliza kitu kingine kwamba wewe umeishi sana Nairobi, Kenya, na sasa hivi uko hapa Tanzania.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Unaweza ukaniambia kwamba hali ya Tanzania na ya Nairobi unapenda kuishi wapi sasa hivi? Kwa sasa hivi uko Tanzania lakini umeishi Nairobi.
Mm.
Unataka kuniambia kwamba kwa mfano sasa hivi uambiwe sasa chagua pa kuishi, ungependelea kuishi wapi kati ya Tanzania na Nairobi?
Of course niliishi sana Kenya.
Yeah.
Lakini Kenya ni pazuri ila Tanzania pia ni pazuri. Sema kuna utofauti wa hali ya hewa. Kenya kuna baridi, nilifurahia pia, lakini Tanzania pia nimekuta kuna joto, nimefurahia pia hali ya hewa.
Amen.
Lakini ikifika kuchagua kwamba nataka niishi wapi, of course mimi nitachagua Tanzania kwa sababu nimepata mume Tanzania. So kama nikuchagua lazima nichague mahali kuna, sinaelewa tena.
Wow. Mahali ambapo pesa ipo.
Yeah. Lakini kote nimepapenda, nimependa Kenya, nimependa pia Tanzania.
Hallelujah. Amen.
Mm.
Dada Neema, hebu tuambie mimi nyimbo zako nimekuwa nikizipenda sana tangia nimezifahamu.
Mm.
Hebu niambie Dada Neema, ulianza uimbaji lini na ulianza uimbaji katika mazingira ya namna gani? Kwa sababu waimbaji wengi wana historia za uimbaji. Mtu anakuambia historia yangu ya kuimba ilikuwa 1 2 3, wengine historia zao ni ngumu, wengine historia zao ni rahisi, wengine wamekwama sana, wengine wamepitia vitu mbalimbali, wengine anakuambia huduma ni ngumu.
Mm. Mm.
Lakini Dada Neema, hebu tupe ushuhuda kidogo kwamba nataka utuambie wewe ulianza uimbaji lini na uimbaji wako ulikuwaje, kwenye mazingira gani, labda ilikuwa kuwaje mpaka ukaanza kuimba na vitu kama hivyo?
Mm. Mm. Okay. Mimi namshukuru Mungu nilianza kuimba nikiwa mtoto mdogo. Lakini uimbaji kama mwimbaji binafsi sasa labda na mimi nitoe CD ya, nilianza mwaka 2009 Nairobi pale.
Yeah. Yeah.
Haikuwa rahisi.
Yeah.
Haikuwa rahisi kwa sababu nakumbuka kipindi kile nilifanya album ya audio nikamaliza. Nilipopeleka sokoni wakaniambia ni mbaya.
Wow.
Ikabidi nifute kabisa nianze upya studio nyingine tena. Baada ya hapo nikashoot video, nikampelekea msambazaji akaniambia ni mbaya. Ikabidi tena nirudie.
Wanakukatisha tamaa.
Ya, kwa hivyo album ya kwanza nilijikuta nimefanya audio mara mbili, video mara mbili. Kwa sababu nilikuwa nafanya quality ambayo iko chini sababu ya kipato, changamoto, nini unashindwa kulipa studio, sasa unatafuta ambayo ya bei rahisi kabisa. Sasa ukimpelekea msambazaji, kwambia quality iko chini ya.
Anakuambia hii quality yake ni ya chini.
Kwa hivyo haikuwa rahisi. Lakini namshukuru Mungu mpaka pale nilipofikia.
Yeye ni Ebeneza.
Yeah.
Haleluya. Neema anatuambia kwamba Alianza uimbaji katika mazingira magumu ambayo waimbaji wengi kweli wanakuwa wanapitia.
Mm.
Sometimes unakuta hauna hela ya studio, sometimes unakuwa labda wakati mwingine hela ya studio ipo lakini labda producer anakusumbua, labda hapatikani.
Yeah.
Kwa kweli kuna kuwaga na changamoto nyingi. Lakini dada Neema, kuna nyimbo yako moja ambayo imekuwa ikinigusa moyo wangu, inaitwa Unatengeneza Njia. Na kuna marafiki zangu wengi wamekuwa wakiniuliza sana kuhusu hiyo nyimbo, na hata wengine wananiulizaga Neema yuko wapi?
Okay.
Tuliguswa sana na ule wimbo wake. Unaweza ukaniambia kwamba ule wimbo Unatengeneza Njia uliupata kwenye mazingira gani, au ilikuwa kuwaje mpaka ukaweza kupata hiyo nyimbo, kwa sababu hiyo nyimbo imekuwa ikinigusa sana mimi. Hebu tuambie kwamba hiyo nyimbo uliipata katika mazingira gani na ilikuwa kuwaje ukaipata Unatengeneza Njia. Imekuwa ikigusa moyo wangu sana, na unaweza ukatuimbia kidogo.
Sawa sawa. Swali nzuri. Huo wimbo niliupata nilikuwa napitia mapito.
Yes.
Ilikuwa barabarani usiku. Nakumbuka siku ile nilikuwa naenda kurekodi wimbo kwenye album yangu ya pili. Wakati nilikuwa natoka studio, nilienda asubuhi.
Yeah.
Nilikuwa naishi kwa mtu, Nairobi of course.
Yeah. Uh-huh.
Nikatoka asubuhi nienda studio, nikarudi usiku saa 3 usiku. Kufika nyumbani nikakuta wamenyima chakula. Nilikuwa sijala asubuhi wala mchana. Kwa hivyo nilikuwa nategemea nikitoka ndo angalau nipate chakula. Kama mbona mlinyima chakula, akasema chakula kilikuwa kidogo.
Ah.
Sasa ina maana kama kilikuwa kidogo mimi sitaki kula. Basi ikabidi nirudi barabarani usiku, nitafute angalau kama naweza nikapata chakula au nini.
Mm.
Kote nilikofika walikuwa wamefunga, maana tulikuwa tumekaa kwenye estate.
Mm.
Sasa wakati natoka kule nikaanza kukumbuka mateso yote ambayo nimepitia hapo mahali nilikuwa nakaa. Nikaanza kulia barabarani.
Oh my God.
Natembea tu kuna nadondosha machozi. Sasa nikasikia kama kuna mtu ananiimbia wimbo. Yaani kama unasikia wimbo fulani ambao ushawahi kusikia. Nikaanza kuimba unatengeneza njia, nikiwa na imani kwamba ipo siku.
Eh.
Lakini yani matumaini kwa maisha unayoishi kipindi kile na kama haiwezekani nikatoka hapa, lakini kuna ile imani ambayo nakwambia Mungu anaweza akafanya njia.
Mm.
So nikaanza kuimba wimbo.
Mm.
Sasa ilibidi kesho nirudi tena studio kumalizia wimbo ambao nilikuwa na rekodi.
Mm.
Nilipofika nikamwambia producer, naomba tubadilishe, nimepata wimbo.
Mm.
Ndo nikaurekodi wimbo Unatengeneza Njia. Nilikuwa na chorus peke yake. Ndo nilikuwa nimetunga usiku ule barabarani. Sasa studio pale ndo nikaumalizia, basi nikawa nimepata wimbo.
Kwa maana hiyo, kwa kifupi, unataka kuniambia kwamba inawezekana huo wimbo ni Roho Mtakatifu alikushushia au ni malaika walikushushia?
Yeah, ni Roho Mtakatifu kwa sababu nilikuwa na uchungu sana, ila Mungu akanipa matumaini.
Akakuletea kama faraja.
Yeah.
Wow. Ndugu mtazamaji wangu, umesikia Neema alivyosema kwamba alipata huo wimbo kwenye mazingira magumu. Alikuwa amenyimwa chakula kuanzia asubuhi hajala mpaka jioni, amefika nyumbani hamna chakula, hamna njaa.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi vizuri ambavyo unaweza ukavisikia hata kama ni kwa mhubiri, hata kama ni kwa mwimbaji, tunajifunza kwamba vitu vingi vizuri au vitu vingi vinavyogusa mioyo ya watu vinapatikana wakati wa uchungu, vinapatikana wakati wa mateso. Hata mtoto anapozaliwa, kabla yule mtoto hajazaliwa, yule mama kabla hajajifungua, kwa kweli pale panakuwaga na kilio, panakuwaga na machozi.
Yeah. Uchungu.
Kwa hiyo vitu vingi vizuri vinapatikana wakati wa machozi. Kwa hiyo hata wewe ikitokea kwamba unakutana na jambo ambalo ni gumu, unapita mahali pagumu, unakutana na unafanya jambo unaona kwamba ili halioni, unaona kwamba hili jambo haliendi, unaona kwamba njia zote zimefungwa, pale mtegemee Mungu. Mungu anaweza akafanya jambo, kwa sababu Mungu anafanyaga njia mahali pasipokuwa na njia.
Amen.
Alifanya njia katika nani? Alifanya njia katika bahari. Kwa hiyo rafiki yangu mpenzi, unapokutana na jambo gumu, mtegemee Mungu, mwangalie Mungu. Mungu anaweza kufanya njia pale mahali ambapo unaona kabisa kwamba hakuna njia.
Hakuna njia. Yeah.
Dada Neema, nikuulize tena swali jingine.
Ndio.
Tangu umekuja hapa Tanzania na labda hata kabla hujaja, najua kuna hapa Tanzania tuna waimbaji wengi na najua umekuwa ukiwasikia wengi. Nyimbo zinasikika tu hata kama hujamfuata mwimbaji, lakini unaweza ukasikiliza kwenye TV, kwenye radio, mahali popote pale.
Yeah.
Hebu niambie, hapa Tanzania ni mwimbaji gani katika waimbaji wa Tanzania ambaye unampenda au ambaye amekuwa akigusa moyo wako kwa nyimbo zake na vitu kama hivyo? Unaweza ukaniambia ni nani?
Kusema ni nani haitakuwa rahisi.
Ehe.
Kwa sababu mimi nabarikiwa sana na
Basi huyo muhifadhi moyoni, usimtaje.
sio mmoja, yani nawapenda karibia wote.
Amen, amen.
Mimi nabarikiwa sana na uimbaji wa Tanzania. Yaani nawapenda karibia wote.
Amen.
Sema kuna wale ambao unaona kabisa yani yeye akiimba nasikia kama nimesogea karibu na Mungu.
Amen.
Unaona, lakini karibia wote nawapenda.
Amen. Nimeshukuru kwamba umesema kwamba unawapenda wote.
Amen.
Jamani, Neema anawapenda wote.
Sana.
Waimbaji wote Neema anawapenda. Dada Neema, nikuulize kitu kingine kimoja.
Yeah.
Kuna nyimbo za aina nyingi. Kuna nyimbo za kutia moyo, kuna nyimbo za Faraja, kuna nyimbo za maombi, kuna nyimbo za kusifu, kuna nyimbo za kuabudu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna aina mbalimbali ya nyimbo, lakini wewe kama wewe huwa unapenda kuimba nyimbo gani katika hizo aina za, kwa sababu pia kuna watu wa aina tofauti.
Mm. Mm.
Wewe kama wewe unapenda kuimba nyimbo za aina gani?
Mimi okay, of course na mimi mnafuatilia wimbo zangu kwa sababu umeniambia kwanza unanipenda.
Nakupenda kwa kweli.
Ukiangalia nyimbo zangu mimi napenda sana nyimbo za ibada.
Amen.
Napenda sana kusogeza watu wamkaribie Mungu. Unajua Mungu akifurahi anashusha baraka, Mungu akifurahi anaponya watu, Mungu akifurahi anafungua watu.
Amen. Yes. Yeah.
Kwa hivyo mimi nyimbo zangu zinakuwa sana nyimbo za ibada.
Yeah. Amen.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unakuwa unamwimbia Mungu, alafu yeye Mungu mwenyewe anagusa watu.
Yes. Mwenye anafanya kazi yake.
Kwa hiyo wewe hugusi watu, anayegusa ni nani?
Ah, Mungu.
Ni Mungu. Haleluya. Neema amesema kwamba anapenda nyimbo za ibada, anapenda zile nyimbo ambazo akiimba utukufu unapanda juu.
Mm.
Utukufu wa Mungu unapopanda juu, Mungu mwenyewe anashuka na anahudumia watu wake.
Yeah. Mm. Mm.
Dada Neema, karibu sana.
Nashukuru.
Kuna watu wengi sana wanakupenda, wengine hawakufahamu kabisa dada Neema.
Mm, nashukuru. Mm.
Wengine wangependa kujua wewe ni nani, wengine wangependa kujua unapatikana wapi, wengine wangependa kujua unaishi wapi.
Okay. Okay. Mm.
Lakini kabla sijakupa nafasi ya kusema kwamba unaishi wapi, nataka nikuulize swali moja.
Mm. Mm.
Najua kwamba Mungu alikupa mume mzuri.
Okay, nashukuru.
Mungu alikupa mume mzuri, yani ulibarikiwa ukapata mume mzuri. Mungu amekubariki na mume mzuri, mume ambaye ni mtumishi wa Mungu, mume ambaye anaitwa Dr.
Amen.
Ezra. Yaani ni Bishop Ezra, yeye ni bishop na ni doctor, mhubiri wa kimataifa.
Okay. Mm. Mm.
Hebu niambie Neema, unajisikiaje kuwa na mhubiri wa kimataifa ambaye anajulikana kimataifa, ambaye nimekuwa nikiona mikutano yake mikubwa mikubwa, sio Tanzania tu, yani nchi mbalimbali.
Mm. Wow. Mm.
Yuko hapa Bishop Dr. Ezra, kesho yuko pale, anakuwa anaalikwa na wahubiri wakubwa, anafanya mikutano sehemu kubwa kubwa.
Mm.
Hebu niambie Neema, unajisikiaje kuwa na mwanaume kama yule?
Mm. Okay, ukiona nimecheka sana, nimependa swali. Kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, sio kwamba mimi nilistahili kuolewa na mtu kama huyo, vyote ambavyo umevitaja pale. Ni neema ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu sio kwamba mimi ndo msichana mrembo zaidi duniani ama nina huduma kubwa kuliko wengine ama sijui nina hela sana wali. Ni neema ya Mungu.
Amen.
Yeah, namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo.
Unaweza ukatueleza kidogo maisha ya Bishop Ezra yakoje? Tuambie kwamba Bishop Ezra labda anapenda nini?
Mm. Upande wa nini?
Yani mimi nataka kumjua.
Huduma, chakula, maisha. Okay.
Yaani utuambie kwamba yeye yukoje, anapenda nini, labda akikasirika anakuaje, akifurahi anakuaje, anapenda kula nini.
Mm.
Wewe umeniambia unapenda ugali na kuku, yeye anapenda yani ni kitu gani ambacho labda ukimpikia ukiwa pale nyumbani kama mama?
Okay.
Maana sasa ukiwa kwenye huduma ni huduma, lakini ukiwa nyumbani wewe ni mama pale.
Yeah. Mm. Mama, yes.
Wakati wewe uko nyumbani na yeye akiwa nyumbani sasa pale, yeye sio bishop wala sio doctor, yeye pale ni baba.
Nani ni baba. Mm. Eh.
Nataka uniambie kidogo, yani maisha yenu kidogo, Bishop anapenda nini akiwa nyumbani pale kama baba, anakuaje kuaje yani?
Mm.
Nataka kujua kidogo.
Ah, okay. Kwa kifupi sana. Bishop anapenda sana ugali na mboga za uchungu. Unazifahamu?
Mchunga zile chuku zile.
Yeah, hizo ndo anapenda.
Kuna mboga fulani hivi ambazo mimi nazifahamu.
Mm.
Lazima uchemshe kwanza maji yake kidogo, afu umwage, sio kama ndio hizo.
Mm. Zinakuwa na uchungu uchungu. Yeah, ndo nazozipenda hizo.
Oh wow.
Fani mimi sizipendagi ila yeah, anapenda. Kitu cha pili, Bishop anapenda sana kusoma. Kusoma Biblia na kusoma vitabu vyote. Yaani ni mtu ambaye anapenda sana. Muda mwingi utamkuta yuko anasoma.
Anapenda kusoma.
Kingine anapenda sana kuimba kwa sababu ni mwimbaji, mwanamuziki pia.
Wow. Lakini nimewahi kusikia amekutungia nyimbo, ni kweli au ni?
Yeah, ni kweli kabisa, kweli.
Ni kweli.
Yeah, ni mwimbaji mzuri tena mtungaji mzuri.
Kwa hiyo anakupa madini eh?
Yeah, sana. Usione wivu.
Hallelujah.
Of course anapenda kuimba sana. Anapenda kuwa smart.
Amen. Ya, najua ni yuko smart yule dada.
Yeah, anapenda kuwa smart, anapenda kupendeza. Anapenda sana kuishi vizuri na watu. Hapendi ugomvi.
Amen. Hapendi ugomvi.
Lakini kikubwa sana nampenda sana Mungu.
Amen.
Mm. Nyumbani akikasirika anakuwa mpole.
Akifurahi.
Akifurahi anapiga story. Basi nadhani inatosha.
Umebarikiwa kwa kweli.
Eti namshukuru Mungu.
Yeah. Lakini dada Neema, kila nikikutana na wewe huwa nakuonaga wewe ni mrembo.
Mm. Oh, pff.
Yaani sijawahi kukuona umenuna.
Jamani.
Yaani saa zote una smile na kuonaga umependeza wakati wote, unafurahi, tukikutana unacheka. Mimi sijawahi kukuona umenuna, labda kama kuna vitu unakuwaga unaficha, lakini tangu nimekufahamu na tangu nimekuwa nikikutana na wewe, siku zote nakuonaga wewe ni mwanamke mwenye furaha, ni mama mwenye furaha, ni mama ambaye una smile, unacheka wakati wote, Na unapendeza na jinsi ulivyo mrembo, Mungu alikuumba mapema na urembo wako.
Hey. Mm. I see. Mm. Mm-hmm. Wow. Hey. Asante jamani.
Hebu niambie lakini dada Neema, siri ya urembo ni nini? Siri ya kupendeza kwako ni nini? Siri ya furaha unayokuwa nayo mara zote ni nini? Unaweza ukaniambia?
Mm. Siri ya kwanza ni kwa sababu Yesu ameniokoa.
Amen.
Siri ya pili, nina amani ya kutosha.
Yesu.
Ya, hata kama mambo hayaendi najua kesho yatakuwa sawa kwa sababu
Na dokta yuko pembeni.
wewe.
Anakutia moyo.
Ya, ni kweli. Ni kweli, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ninaamini Mungu yuko pamoja na mimi. Hata kama kuna mambo hayaendeki najua kesho yatakuwa sawa. Ndio maana nakuwa tuna furaha.
Amen.
Ya, nina amani ya kutosha, namshukuru Mungu.
Dada Neema anatuambia kwamba ana amani ya kutosha.
Mm.
Dada Neema anatuambia kwamba akiwa nyumbani ana relax, akiwa na Bishop Dr. Ezra anakuwa ana relax.
Wewe.
Bishop Dr. Ezra anakuwa anamtia moyo katika huduma. Bishop Dr. Ezra anamtungia nyimbo wakati mwingine. Na anapiga gaua, anakupigia Kweli itabidi baadaye nitamuita atuonyeshe mfano kidogo.
Ya, gitaa. Ndio. Kweli. Sawa.
Lakini dada Neema, hebu tuambie mikakati yako ulionayo katika huduma ni nini?
Mm.
Umepanga nini? Umepanga kufanya nini? Kuna watu wanataka kujua kwamba Neema unatuletea nini? Kuna nyimbo ulitoa mpya niliiona juzi, umeimba na Martha Mwaipaja, ni nzuri sana na nimeona watu wameipenda sana.
Mm, mm. Mm.
Baada ya hiyo nyimbo, hebu dada Neema tuambie kwamba una mpango wa kufanya nini? Je, una mpango wa kuleta nyimbo nyingine au kuna nyimbo nyingine ambazo umeziandaa au nini mikakati yako yani, au tuseme mwaka huu una mikakati gani katika huduma ya uimbaji?
Mm. Mm. Okay, nashukuru, swali nzuri. Ni kweli nimeweka wimbo YouTube ambao niliimba na mtumishi wa Mungu Martha Mwaipaja. Inaitwa Nilibaki na Wewe. Ila pia kuna zingine nimeachia. Kuna ambayo inaitwa Sema Nami, nyingine inaitwa Nashuka, nyingine niliimba na mume wangu inaitwa Shama. Nadhani naendelea na shooting kwa sababu nilikuwa nime nani kidogo stopisha kidogo kwa ajili ya nilikuwa busy kidogo. Ya, lakini naendelea na shooting, nimalizie kabisa album yote niweke YouTube. Na ratiba zingine nyingi tu ambazo unajua mimi sitakagi kusema kitu na hakijakamilika. Napenda nikishakamilisha watu waone.
Waone.
Ya, kwa hivyo ina ratiba nyingi tu na mikutano pia nje ya nchi, lakini naamini watu wataona. Ni wasi tu waendelee kufuatilia kazi zangu YouTube. Ukiandika tu Neema Cizungu, ni Cizungu ya CI.
Si.
Wengine wanasema Cizungu, CI.
Cizungu.
Ya, ni Cizungu ila naandika CI. Ukiandika tu Neema Cizungu YouTube utapata kazi zangu zote na matukio yote ambayo yatakuwa yanakuja. Kama umesubscribe kwa channel yetu utazipata zote.
Haleluya, ndugu mtazamaji wangu, umemsikia kama Neema alivyosema kwamba
Mm.
kuna vitu vizuri ambavyo viko mbele vinakuja, kuna vitu vizuri ambavyo amefanya.
Yeah.
Kama hujaenda kwenye channel yake ya YouTube, tafadhali please na kuomba uingie kwenye channel ya Neema Cizungu.
Mm.
Kama alivyosema, unaanza na CI pale, Neema Cizungu. Ukifika pale unaweza ukaona kazi zake nyingi, na kuomba tafadhali usubscribe, alafu pale ugonge zile kengele mbili, lakini pia ulike, lakini pia usiache kuacha ushauri wako pale.
Yeah. Mm.
Dada Neema, nikuulize swali lingine.
Mm.
Kuna wakati ulikaa sana bila kufanya video, na hata mimi mwenyewe nikawa najiuliza, Neema mbona hafanyi video?
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukaniambia ni kwa nini ulichukua muda mrefu sana bila kufanya video? Ulikuwa una hizo nyimbo audio, lakini pia hapa katikati ulinyamaza sana.
Mm.
Unaweza ukaniambia ni kwa nini ulinyamaza sana bila kufanya hiyo video?
Okay. Nashukuru. Mimi baada ya kutoa album yangu ya pili nilikaa miaka 4.
Minne.
Ya, nilikaa miaka 4, nilikuwa na mizunguko ya. Lakini baada ya hapo nilipata mchumba, nikafanya harusi.
Yeah.
Sasa huo mwaka wote wa maandalizi ya harusi nilishindwa kufanya.
Oh, sawa sawa.
Alafu pia baada ya harusi nikashika mimba.
Yeah, baraka.
Muda wa kulea mimba, kulea mtoto, mtoto alikuwa hajawa mkubwa mkubwa vile tena
Yes. Baraka nyingine tena. Wow.
basi ndo ikanifanya nikachelewa.
Double double.
Nimekaa karibia miaka 7 kwa kimya, yani miaka 3 nikiwa kwenye ndoa, miaka 4 Kabla, ila kuna audio niliachia mwaka 2018.
Yeah.
Sasa naona mtoto amekua kidogo ndo nimeanza kushoot video. Ndo nimeachia wimbo 4 sasa bado naendelea na shooting.
Kwa hiyo sasa hivi kuna wimbo wowote mpya ambao umeuachia?
Yeah, zipo YouTube, Sema Nami, Nashuka, Shama, Nilibaki na Wewe, na Kuangalia Wewe.
Unaitwaje? Zipo hivi. Sema nami.
Nimeachia wimbo karibia 5 sasa.
Wow. Rafiki yangu mpenzi Neema ameachia nyimbo karibia 5. Na kuomba kama hujawahi kumfahamu Neema vizuri, ana nyimbo zake mpya lakini pia ana nyimbo za zamani. Kwa hiyo ukiingia kule Neema ana nyimbo nyingi sana. Tafadhali nakuomba ingia kule, tazama zile nyimbo za Neema, ni nyimbo ambazo zinagusa moyo, ni nyimbo ambazo zinatia moyo, ni nyimbo ambazo zitakuinua na hautabaki kama ulivyokuwa ukimsikiliza dada Neema Cizungu. Mungu akubariki sana. Karibu tena kwa kipindi kingine kinachofuata.
Amen.